Msikilizaji, kwa jina naitwa Fedrick Makayula. Leo nawakaribisha katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Basi leo nataka niwaambie kitu kimoja. Dalili hizi hazipaswi kupuuzwa na kila mwanaume anayejali mahusiano yake na mchumba au mke wake. Ukiona dalili hizi, tambua kuwa uhusiano wenu umeingiliwa na shetani na uko mbioni kuharibika. Mwanamke mdanganyifu au anayechepuka katika mahusiano atakuwa na dalili mojawapo au zote kati ya hizi zifuatazo. Atakuwa anayekwepa kupokea baadhi ya simu zake ukiwa naye. Pia anaweza kuamua au kukata simu yake anapokuwa anapigiwa na watu. Hizi ni dalili mbaya sana katika mahusiano yako. Pia anaweza kuamua tu kutopokea simu zako muda wowote bila sababu za msingi. Ukigundua hicho, fahamu kuwa yuko na mtu mwingine anayemvutia ambaye akimpigia lazima apokee. Muda wote atakuwa yuko na simu yake na wala hawezi kuiacha hovyo. Ataonesha usiri mkubwa sana katika matumizi ya simu yake. Ukiona hiyo, ujue unapigwa, changamka. Utaona nidhamu na heshima kwako inapungua. Unapoona mtu unayempenda na kumjali anaanza kukosa utii kwako, inaweza kuwa ni ishara kuwa anachepuka. Ukichunguza utagundua amebadilika sana kitabia, na tatizo hili linaweza kuwa ni gumu sana kushughulikiwa nalo, hasa endapo mchepuko wake anamhakikishia usalama wake na kumjaza ujinga. Badiliko la tabia ndiyo ishara kubwa zaidi. Utaona unapewa majibu ya mkato mkato bila kuwa na msimamo kamili. Yuko haraka sana kutaka mvunje uhusiano wenu. Kwa mfano, unakuta upo na mtu alafu bado anakwambia wewe bwana, kama unaniuzi basi tuachane, sijui nini na nini, basi ujue hapo kuna tatizo. Ujue mwanamke wako ana mtu. Jambo hili linaweza kuwa linajitokeza mara kwa mara. Kila kujitokeza ugomvi mdogo au tatizo dogo, anakuwa tu ni mtu wa kwanza kupendekeza mwachane au mpe talaka yake. Anakasirika haraka haraka sana, tena juu ya vitu vidogo sana. Kila uhusiano, natambua, utakuwa na migogoro ya hapa na pale, lakini unapoona mwenzi wako hana dogo wala kubwa, kuwa makini. Kila unachokifanya ni kama unamkwaza. Muda mwingi atakuwa anaonekana kama amezama kwenye mawazo, na hata anaweza asijali au kukusikiliza unachoongea. Atapuuza unachokiongea, na hata kama ni cha maana, yeye atanyamaza tu kimya. Hizo ni baadhi ya dalili zilizoweza kuainishwa. Tafadhali toa dalili zingine hapo kwenye comment yangu hapo chini ili kujua kwamba nini kinaweza kikakufanya ukatambua haraka zaidi kuwa mtu uliyekuwa naye anakuwa tofauti na mwanzo. Hata hivyo, kunaweza kuwa na sababu zingine tofauti na kuwa mdanganyifu katika mapenzi zinazoweza kumfanya mwanamke kutenda hivyo. Nadhani kwa haya machache umeelewa. Naomba usisahau kusubscribe hapo chini ili kuweza kupata darasa lingine linalofuata siku zijazo. Karibuni sana, usisahau kusubscribe hapo chini.